Muli mwoyo, muli balamu, musangalile. Mwami Yesu yitsomiywe. Mwami Yesu afume. Bwana Yesu asifiwe. Basi, baba wetu askofu, kwanza mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha ama kwa kutupokea hapa kanisani. Sio mara yetu ya kwanza kufika hapa Christ the King. Tumekuwa na rafiki, vile ndugu yangu Wetangula amesema, tumekuwa na rafiki Father Wanyonyi, shujaa wa imani, ambaye pale mbeleni alitualika katika shughuli ya kanisa letu hii. Pengine nitawaomba msamaha kidogo kwa kujialika huku Bungoma. Hatukungojea mwaliko wenu. Nakumbuka tuliongea na ndugu yangu Moses, seneta wetu, na tukakubaliana ya kwamba tutakuja hapa Bungoma katika Jumapili ya pili kwa sababu ya mapenzi. Mjue kama watu wa Bungoma tunawapenda kuliko vile nyinyi mnatupenda. Na ndio sababu hatukungojea mwaliko wenu, tukasema tutajialika, tutakuja hapa. Asanteni sana kwa kutupokea. Na tumekuja hapa makusudi ili tuchukue nafasi ya kwanza tumshukuru Mungu na tuwashukuru pia wananchi wa Magharibi wote na hasa wa Bungoma kwa sababu ya ushirika wenu, imani yenu, na zaidi kwa sababu mlitupatia kura zenu. Tumekuja kusema asante sana. Nataka nirudie tena niseme asante sana. Kwa niaba ya Kenya Kwanza nzima, mumetupatia kura zenu kwa MCAs wetu, wabunge wetu, senators wetu, magavana wetu, na mumetupatia kura nyingi za urais katika Jamhuri ya Kenya. Mimi nasimama hapa kwa niaba ya wote tuliopata kura zenu kusema asante sana. Mimi pia nataka niwashukuru kwa sababu ya ushirika wenu na kuungana na Wakenya wengine katika kufungua kurasa mpya ya siasa katika taifa letu la Kenya, siasa isiyokuwa na ukabila, siasa isiyokuwa na chuki na siasa isiyokuwa na fujo. Nawashukuru sana watu wa Bungoma na watu wa Magharibi kwa sababu mumekuwa mstari wa mbele katika kufungua hiyo kurasa mpya ya siasa yetu katika taifa la Kenya. And I want to say in a very special way our thanks to the people of Bungoma and the people of Western Kenya for working with other Kenyans to open a new chapter in the politics of our nation. Politics without ethnicity, without division, and without conflict. Politics that is peaceful, respectful, and one that respects all the institutions that we have built for ourselves as the people of Kenya. Nawashukuru sana. Nataka vile vile nichukue nafasi hii niwashukuru viongozi wa hapa Magharibi wakiongozwa hasa hapa Bungoma na ndugu yangu Moses Wetangula na viongozi wale wengine wote.
Na viongozi wa magharibi wote wakiongozwa na hawa shujaa wawili, Musalia pamoja na Wetangula. Wengi walisema maneno pale mbele na walionekana kama vile hawajapanga vizuri, lakini leo tunasherekea ushindi wa Kenya Kwanza kwa sababu tuliungana sisi wote. In a very special way, I want to thank these two leaders as I thank the members of parliament who've worked with us. Mwambu here, Didmus Barasa, Dan Wanyama, Malulu Injendi, this man from Kabuchai, yeah, Majimbo Kalasinga, and all the other members of parliament. Mr. Kapondi there, and my good brother Chris, and Mary, and my good sister Mama County, for closing the ranks and building a team that today has changed the politics of our country. Nataka niwashukuru tena Wakenya wote kwa sababu ya uvumilivu na kwa sababu ya kuweka amani katika taifa letu la Kenya. Tunaweka kiwango mpya ya siasa Kenya, Afrika yetu ya Magharibi ama ya Mashariki na katika kontinenti letu la Afrika. We are setting a new standard for ourselves and for others that we are a mature democracy that we can vote and go back to work the next day. That is the new standard of our democracy. And we are proud of it as the people of Kenya. Collectively, we are proud of it. And I want to ask all of us, and especially our competitors, let us maintain that new standard. Even as we wait for the decision of the court, let us be vigilant, let us be peaceful, and let us ensure that we move together and avoid conflict and avoid anything that can bring issues between the people of Kenya. In confidence, we have spoken a new language. Bribery, intimidation, blackmail did not sway the voters. Bribery, intimidation, blackmail did not sway IEBC. We are confident that blackmail, bribery, intimidation will not sway our courts. Our courts have demonstrated their independence in the past. We have confidence. And I want to give assurance that we will continue to build the independence of all our institutions so that they can guarantee the right of everybody, irrespective of who they are, where they come from, which religion they profess, or which political party they belong to. And I am very sure that in a very short while, we can embark on the business of building our nation, and we can embark on the business of delivering on the commitments that we have made to the people of Kenya. I am looking forward, Governor Lusaka, my friend, I am looking forward to working with you on the issues that concern Bungoma County. We have made commitments on matters to do with Nzoia. We have made commitments on matters to do with agriculture. I am looking forward to sharing with you what is it, the plan we have on reducing the cost of farm inputs. I know you are a strong believer in that. Bungoma is part of the granary of our nation, and therefore we need to work on ensuring Kenya is going to move to the next level.
Not by mere rhetoric, but by getting down to do what we have committed to transform our nation. And finally, I want to say on this first Sunday service that I am looking forward to our housing program, the 10,000 houses that we need, low-cost houses for Bungoma County. Mheshimiwa Ken Lusaka, anza kupanga mahali tutajenga hizo manyumba, kwa sababu tunataka kupanga ajira ya vijana, and we begin to eliminate slums in our townships in the Republic of Kenya. So nawaomba kwa unyenyekevu mkubwa ushirika wenu, wale mtakaofanya kazi katika County Assembly, mtusaidie kuendesha serikali ya kaunti ya Bungoma. Ile mpango tuko naye tuweze kuhamasisha mpango tuko naye ya kitaifa na mpango ya hapa county, ndio tuweze kutekeleza yale yatalete maendeleo Bungoma na Kenya mzima. Tunawashukuru sana kwa kutuombea. Tumefika hapa kwa sababu ya maombi na tumefika hapa kwa sababu ya Mungu. Mimi nawashukuru sana watu wa Bungoma kwa kutuombea, kwa kuombea taifa letu la Kenya na kuombea yale mipango yote tuko nayo, ndio Mungu aweze kutusaidia tuweze tuyakamilishe. Mwisho, nimekuja hapa makusudi pia ili niwaulize kwa heshima kubwa watu wa Bungoma, mtusaidie. Huyu seneta wenu mmemchagua, Moses Masika Wetangula, tunataka kwa mapenzi ya Mungu tumfanye awe spika wetu wa bunge la kitaifa. Na ni kwa sababu nyinyi ndio mmemchagua, na hatutaki tuende tufanye maneno huko alafu tukosane na nyinyi. Tumekuja hapa kuwaomba, tafadhali mtusaidie huyu shujaa aende asimamie bunge, kwa sababu tuko na mpango mkubwa ambayo inahitaji usimamizi pale bunge, ndio tuweze kupitisha sheria, tuweze kupitisha policy documents ambazo zitatusaidia kutekeleza ile manifesto na ile mpango ambayo Wakenya wametuchagua tukiwauzia. Jameni, watu wa Bungoma, mtatusaidia huyu Masika Moses Wetangula? Eh? Tunawaomba kwa unyenyekevu, please. Eh? Tuko na imani kwa sababu tunamwamini Mungu ya kwamba atakuwa spika wetu, na tunataka kuunganisha taifa la Kenya kwa kuhakikisha kwamba serikali yetu inajumuisha Wakenya wote. Vile vile, wakati tunasonga mbele, vile mmesikia Mheshimiwa Rigathi Gachagua akisema, huyu ndugu yetu Wycliffe Musalia Mudavadi ndiye atakuwa chief minister wetu ambaye atasimamia mambo ya serikali, kwa sababu we want to unite the Republic of Kenya na tunataka utendakazi. We want an efficient and effective government that will make sure that we mobilize all the resources that we need to be able to take the country forward. Mwisho kabisa, wacha nimshukuru Mungu pia na niseme Independent Electoral and Boundaries Commission have also set a new standard for our independent institutions. Tuseme ukweli, IEBC katika uchaguzi huu wamefanya mambo ambayo haijawahi kufanyika. Wamefanya uchaguzi wa huru na wamefanya uchaguzi wa wazi.
If there is a transparent election that has been held in the Republic of Kenya, it is the one of 9th of August 2022. Kwa sababu sisi wote tulipiga kura na hiyo hesabu yote ikawekwa kwa public portal. Hakuna mtu amesema ile ilitangazwa kwa polling station haiambatani na ile iko kwa public portal. Si ni kweli? So the IEBC, I must say, has set a new standard of performance for all our independent institutions. We expect all the other institutions to measure up to the standard that has been set by IEBC. And let me also say, our good brother Wafula Chebukati has set a new standard for public servants in the Republic of Kenya. That we can resist bribery and blackmail and intimidation and threats and serve in accordance with public interest as a public servant. And I want to say Chebukati is the hero of this election. Si ni kweli? Yale mambo Chebukati amepitia, ile hongo ameahidiwa, ile vitisho amepatiwa na amekataa na akasimama imara, Chebukati ameweka kiwango mpya ya wafanyikazi wote wa serikali katika taifa letu la Kenya. And we can proudly say that Kenya is finally getting to the place where the truth and justice and public servants can serve, knowing very well that what they do, as long as they are doing right, will earn them a place, not just in the history of our nation, but will also earn them a place as of respect as public servants. So nataka nishukuru sana baba wetu askofu. Unajua sisi tulisema tuko na Mungu na wananchi, na hapo ndio tumekwama. Tuko hapo kwa Mungu. Kama hatungekuwa na Mungu, hawa watu wangekuwa wametulemea tayari, na hii ukora yote na hiyo mpango ingine yote. Na kwa sababu tunamuenzi Mungu na hii kanisa tumejenga pamoja na nyinyi, tumeambiwa na wale wanasimamia ya kwamba bado hatuna viti kule juu kwa kanisa hii, na kwa hivyo ule chairman, mimi nitapangana na hawa viongozi hawa, especially hawa wadosi wadosi hawa, tutawapatia milioni 3 muweze kufanya hiyo kazi pale juu. Ndio bwana boss, utatuona hapo kando baadaye kidogo, si ndio? Na mukikwama njiani mjue sisi tuko, si ndio? Si tulianza pamoja mpaka tutakamilisha pamoja. Tunawatakia heri, tunawatakia baraka ya Mungu na mzidi na kuombea taifa letu la Kenya. Asanteni sana.